Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Mbunge wa jimbo la Tunduma Mheshimiwa Frank Mwakajoka amefanya mkutano wa hadhara katika kata ya Mpemba iliyoko mjini Tunduma. Mheshimiwa Mwakajoka amewaambia wananchi kuwa upo ubadhirifu mkubwa uliofanywa katika kituo cha afya cha Tunduma.
Watoto wetu tuliwachagua hawajarudi kwenye halmashauri yao. Tatizo ni nini? DC amekuwa nani? Amekosa nidhamu, ameshindwa kuwasikiliza wazee, ameshindwa kuwaelewa wazee, akaamua sikutane nao. Mpaka leo hajakutana na wazee, kwa sababu kwa walikotoka wazee hakuna, si ndio jamani? Kwa sababu walikotoka wazee. Sasa nataka kusema kingine, ndugu zangu, nataka kuzungumzia ubadhirifu wa fedha kwenye mji wa Tunduma. Juzi hapa amekuja naibu waziri akaniambia, Mheshimiwa Mwakajoka, kwako amekula fedha nyingi. Nikasema inawezekana hizo fedha walizokula inawezekana na wewe mwenyewe umekugawia. Akasema hapana, nimekusaidia sana. Nikasema kwa nini hukunipa taarifa kama nakuja? Akasema Mwakajoka, nimesha kuandalia taarifa. Niliwaambia mkurugenzi, mkuu wa wilaya na watumishi wengine wa halmashauri waje haraka sana Dodoma, waje watoe taarifa sahihi. Kwa hiyo mimi nakwambia nitakupa taarifa hizo. Nikasema usingenipa taarifa ningekwenda kupiga ndani ya bunge kwamba umeshirikiana na watumishi kufisidi fedha za umma. Akasema nakupa mheshimiwa, naomba usiseme kabisa na kufahamu wewe ni nani. Nikasema sawa kabisa. Ndugu zangu, nataka niwaambie, na kama kuna mtu yeyote wa halmashauri hapa athibitishe kwamba hizi taarifa sio sahihi, na mimi kama mbunge na madiwani wangu ndio tunaosimamia maendeleo ya mji wa Tunduma, sio mkuu wa wilaya wala sio mtu mwingine ambaye anaweza kusimamia maendeleo ya mji wa Tunduma. Nikamwambia niletee taarifa hizo haraka kabisa kabla sijaingia kazini. Ndugu zangu, mnaliona hili kablasha walimpelekea mheshimiwa waziri, mkurugenzi mkuu wa wilaya na watumishi wa umma kwenye mji wa Tunduma walimpelekea hii, mimi nikiwa sijui kitu chochote. Humu kuna maelezo mbalimbali, kazi iliyotakiwa kufanyika, ramani na jinsi inavyotakiwa kujengwa, wakampelekea, wakamwambia mheshimiwa, tumeshafanya mchakato, kwa sababu hata ramani hawakuwa nazo kama walivyokuwa wameelekezwa na wizara. Wakanipa kitabu hiki. Baada ya kunipa kitabu hiki, nikasema naona ramani, nipe na vingine. Akanipa vitabu vingine, akanipa kitabu hiki hapa. Hiki kitabu mnakiona nacho ni cha mji wa Tunduma, mamlaka ya mji wa Tunduma, mamlaka halmashauri ya mji wa Tunduma. Hiki hapa wanakwenda kumwandikia Mheshimiwa Naibu Waziri Faustine Ndugulile, ndio aliyemwandikia kitabu hiki hapa. Wakasema watoe maelezo kwa nini walishindwa kutekeleza wajibu wao kwa maelekezo ya wizara. Wametoa maelezo yao humu ndani, wamewaambia kwa nini mlijenga maeneo ambayo hatukuahidi. Wakati wanaleta hizi fedha kulikuwa na maelekezo mbalimbali walioamua kwamba waweze kujenga. Maelekezo hayo ambayo walitakiwa kujenga pale, waliotakiwa kujenga hapa, jambo waliotakiwa kujenga ambavyo walikuwa wameshaagizwa na wizara. Ninataka nisome kwa utaratibu, wananchi wa Tunduma mpate ukweli na muone kwamba nchi hii na hapa tulipo kwenye mji wa Tunduma kuna watu wametumwa ni mchwa, hawajakuja kuwatumikia wananchi. Ndugu zangu, walikuwa wameambiwa wajenge wodi tatu, wajenge wodi tatu kwa kuhakikisha kwamba wanapata wodi kwenye mji wa Tunduma, kwa sababu wagonjwa wamekuwa wengi, mji umeendelea kupanuka. Lakini pia wakaambia waweze kujenga wajenge store na wajenge store na vitenganishi ambavyo watakuwa wanaviweka, yani store ya dawa. Wakawa wameambiwa pia wajenge, wakaambiwa wajenge wodi ya wazazi na watoto. Hiyo wodi na ya wazazi na watoto ijitegemee mpya kabisa. Wakaambiwa wajenge chumba cha upasuaji theater kwa ajili ya wananchi wetu wasio wanaondoka hapa kuelekea huko Vwawa na maeneo mengine. Wakina mama wapate huduma ya upasuaji Pale kwenye mji wa Tunduma. Lakini pia wakaambiwa lazima wajenge incinerator kwa ajili ya kuchomea makondo ya kina mama baada ya kujifungua. Lakini pia wakaambiwa wajenge maabara mpya, lakini pia wakaambia waweze kujenga mochari. Hawa watu ndugu zangu ni watu wa ajabu. Haya maelezo yote walikuwa wamepewa na wizara wakayatupa pembeni, wakaanza kufanya vya kwao. Walichokifanya, wamelikuta jengo ambalo tulikuwa tumeliandaa kwa ajili ya maabara zamani, wakalichukua lile jengo wakaongeza kipande kidogo, wakasema hii ndio theater, tumemaliza. Lakini wakaondoka tena wakaacha kujenga wodi moja ya wazazi, hawakujenga kabisa. Lakini pia wakaenda badala ya kujenga nani ya maabara mpya, wakaamua kuacha, wakatengeneza kipande kidogo kingine. Lakini wakatoka hapa hawakuishia hapo, wakaenda kwenye mochari. Badala ya kujenga mochari ambayo walikuwa wameambiwa na waweze kuweka majokofu mengi, wakafika pale wakajenga, wakaongeza kichumba kidogo. Hata mkienda pale mtaona kuna tofauti ambazo zipo pale. Lakini mimi nikasema kama kweli wamefanya hivi na waziri umekuja na umenipa taarifa hizi, mimi nakushukuru sana. Ndugu zangu, naomba niwasomee taarifa kidogo ya waliompelekea waziri. Ni kweli wamempelekea waziri taarifa ya gharama za ujenzi katika maeneo ya kituo cha afya, lakini bado waziri ya kuangalia kama ambavyo nilivyo na uchungu mimi nilivyokuja kuangalia. Nataka niwaambie ndugu zangu, mafundi mpo hapa? Mafundi mpo? Ndugu zangu, kuna kazi ambazo zimekwenda kufanyika. Kwa mfano kwenye nyumba ya watumishi wametumia karibuni, wametumia milioni 48,786,000. Hiyo ni nyumba ya mtumishi, wametumia milioni 48, alafu wakaweka milioni 48,786,000. Nyumba ya mtumishi wamejenga kwa gharama hii. Lakini nyumba yenyewe waliojenga kwa gharama hii, katika nyumba wakati unajenga unaanza na msingi, unakuja unajenga boma, lakini pia unapotapaua na utakwenda kumalizia jengo lako ili watumishi waanze kuishi mle, si ndio jamani? Kilichotokea ndugu zangu, kazi ya ujenzi wa msingi, yani msingi peke yake wa nyumba ya mtumishi wamemlipa fundi shilingi milioni 1. Msingi peke yake wa nyumba ya mtumishi milioni 1. Lakini fedha nyingine walikuwa wanakwenda nyumba ya mtumishi, mnaiona hiyo ni nyumba ya mtumishi. Lakini tena jambo lingine, mnanielewa ndugu zangu? Jambo lingine walikwenda kuinua ukuta, kujenga ukuta. Sawa jamani? Ukuta ulikuwa na gharama, yani gharama zote walizonunua tofali, sijui mawe na nini, wametumia shilingi milioni 6 kwa ajili ya kupandisha ukuta. Lakini fundi wamemlipa milioni 2,355,000. Fundi peke yake. Yaani wewe umetumia gharama zote za kununua tofali, mawe na kila kitu, umeweza kutumia shilingi milioni 6,079,000, unamlipa fundi shilingi milioni 2,358,250. Huo kweli kuna usalama hapo? Ndugu zangu wana wa Tunduma, kuna usalama? Lakini jambo lingine wamekwenda kuwezeka, yani kuwezeka tu nyumba ya mtumishi ambayo gharama yote ya kununua mabati, mbao na mambo mengine wametumia milioni 4,808,000, lakini fundi wamemlipa milioni 2 kuwezeka. Mafundi sawa. Lakini jambo lingine wamekwenda kwenye ukamilishaji, finishing ya nyumba, wametumia gharama zote za kununua vitu mbalimbali, wametumia milioni 17, lakini fundi peke yake wa kufanya finishing wamemlipa shilingi milioni 5 mkononi. Milioni 5 wanamlipa fundi. Sawa jamani? Lakini pia nakwenda sehemu nyingine, kuna eneo jingine anasema ujenzi wa shimo la maji taka wametumia, yani kununua vifaa na nini, walitumia 150,320, lakini baadaye wakamlipa fundi shilingi 500,000. Yaani unatumia 300,000 na kitu kununua vifaa, alafu unamlipa fundi shilingi 500,000. Fedha hizi hapa wameandika na walimpelekea waziri. Lakini jambo lingine ndugu zangu wana Mpemba, kuna kazi nyingine ya kufukia shimo la maji taka, wametumia shilingi 622,000, wakamlipa fundi shilingi 300,000 hapo hapo. Sawa jamani? Lingine ambalo wamelifanya, kuna maji anasema mfumo wa maji safi wametumia shilingi 362,450, wakamlipa fundi shilingi 500,000 hapo hapo.
Si mnanielewa jamani? Wakatumia shilingi 500,000 wakamlipa. Yaani wewe unanunua vifaa kazi ya 362,450 unamlipa mtu shilingi 500,000. Inawezekana hiyo? Hiyo fedha wamejilipa wenyewe. Lingine ndugu zangu wana wa Mpemba, kuna jambo lingine walilofanyia. Wamefanya kazi ya mfumo wa umeme kwenye ile nyumba ya mtumishi. Ile nyumba ya mfumo wa umeme, shughuli zote za kununua vitu vyote wamenunua kwa shilingi 3,000. Sawa jamani? Yaani kazi, wewe fikiria ile nyumba ya mtumishi ina ukubwa kiasi gani. Wamenunua vifaa vyote kwa shilingi 300,000. Baada ya kununua kwa shilingi 300,000 wamemlipa fundi shilingi 1,500,000. Sijui mnanielewa? Kwa tunapofika mara tunazungumza. Tunapofika mara tunazungumza, tunasema watu walioko kwenye mji wa Tunduma hawajakuja kuwatumikia wananchi. Hii ni moja tu. Iko miradi zaidi ya mitano iko humu. Sijawasomea, nimeona niwasomee machache yaliyopo ili mtambue kwamba tunachokizungumza tunamaanisha. Ndugu zangu, kweli mnataka madiwani wenu wakae kimya kwa upuuzi kama huu? Tulikuja hapa tukawaeleza, tukasema kwenye chanzo cha custom peke yake wametumia karibuni milioni 232 hazionekani zilipo. Tunataka fedha zirudishwe. Mkuu wa wilaya akasema hapana, wako sawa sawa, msiwawajibishe hao watu. Na nikawaambia waunde tume ya kufanya uchunguzi. Mimi kama mbunge mpaka leo sijapata taarifa hiyo. Tafsiri yake ni kwamba mamlaka halmashauri ya mji wa Tunduma wakishirikiana na mweka kwenye mji wa Tunduma, hatuwezi kukuacha na uozo huu.
Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.